Jambo la kwanza nataka kulifanya ni kuipongeza Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Nalipongeza kwa mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kwa kupanga na kutekeleza mpango wao wa kununua vitendea kazi. Na mpango huu mpaka ulipopangwa ulipitishwa kwenye baraza la madiwani. Baada ya kupitishwa, uongozi wa jiji umetekeleza kwa kutenga fedha na kwenda kununua haya magari kwa gharama ya milioni 345. Hii ni jambo kubwa sana, sio jambo dogo. Na hasa ukizingatia madiwani wamepitisha wakijua kwamba ni mapato ya ndani ndio watakao kwenda kununua hizi gari. Kwa hiyo mimi nikupongeze mkurugenzi, nikumpongeze naibu meya, meya na madiwani wote, wakuu wa idara na uongozi wote wa jiji la Dodoma akiwemo mkuu wetu wa wilaya. Ni jambo zuri na wapongezeni sana. La mwisho, wale waliokabidhiwa vitendea kazi hivi vikafanye kazi iliyolengwa. Sitegemei kuona haya magari sana yanabeba mkaa, pick up, sijui anafanya shughuli za mtu binafsi. Kwa kweli itakuwa ni kinyume na matarajio ambayo tunayaona leo hii. Kwa hiyo mtunze, zifanye kazi iliyotarajiwa, lakini vile vile magari yenyewe yatunzwe vizuri. Isionekane baada ya miezi mitatu kioo kimepasuka, baada ya miezi mitatu kuna kitu kimeharibika. Litunze kama la kwako ambalo linakuletea riziki yako wewe na familia yako katika nyumba. Ndio kitendea kazi chako namba moja.
Sasa jiji la Dodoma tukaangalia kwenye bajeti yetu ya mapato ya ndani, tukasema lazima tuangalie fedha zetu za ndani tuweze kuwatafutia vitendea kazi. Leo hii Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa heshima kubwa tumekuomba uje ukabidhi gari mpya tatu, Toyota Hardtop hii hapa, lakini pia na hizi double cabin mbili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, gari hizi zote thamani yake ni shilingi milioni 345. Hizi double cabin zote kila moja ni shilingi milioni 92, na hii kubwa hardtop Toyota hardtop yenyewe ni thamani yake karibu milioni 160. Fedha hizi ni fedha za mapato ya ndani. Jambo hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa linafanyika kwenye jiji lako tu la Dodoma kupitia mapato ya ndani kuweza kununua vitendea kazi vingine. Ilivyozoeleka mara nyingi fedha hizi tunaomba kutoka serikali kuu kununua vitendea kazi, magari na mambo mengine. Lakini jiji la Dodoma tumeona tufanye hayo kwa mapato ya ndani, na hii itatusaidia kuipanga Dodoma yetu.
Lakini tunapokea ushauri wako na maonyo yale yote ambayo umeyatoa kwa muda huu, na tutayafanyia kazi kama halmashauri ya jiji la Dodoma.